Shtuka, kataa kudanganywa.
Na hiyo na Zitto na ikasema. Zitto na Zitto wanasema tunataka kuleta elimu bora, sio elimu, sio Magufuli, serikali CCM imeshindwa kuleta elimu bora. Wanasema. Mimi nawaambia hawa wanadanganya. Watanzania tushtuke, tusiendelee kudanganywa. Mie hapa elimu bora pengine tunaweza tukawa hatujui, tueleweshane. Mimi ni mfano wa Watanzania na wengi wetu hapa waandishi wenzangu ni mfano wa Watanzania tuliosoma kwenye elimu ya Tanzania. Leo mimi sija kusoma nje ya nchi, kusema elimu yetu mbovu, tunatakiwa tujifanyie mifano sisi wenyewe. Mimi nimesoma shule ya msingi Kiwalani, shule ya serikali. Nikapata bahati nikafaulu darasa la 7, nikaenda Azania sekondari, shule ya serikali. Nikapata bahati nikafaulu kidato cha 4, nikaenda Benjamin Mkapa sekondari, shule ya serikali. Nikapata bahati nikaenda chuo kikuu cha Dodoma, chuo cha serikali. Leo mimi kwa elimu ya Tanzania hii nimeweza kujiajiri na nimeanzisha chombo cha habari na kiendesha. Mimi nimepata elimu bora, nimepata elimu mbovu. Lissu amesoma darasa la kwanza mpaka darasa la 7 shule za serikali za Tanzania. Amekwenda sekondari, amekwenda advance, amekwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam Tanzania. Kumbe kwa mujibu wa mtazamo wangu mimi, ukimwangalia Lissu, ukimwangalia Zitto, ukamwangalia Profesa Lipumba, ukamwangalia Magufuli, Kikwete, wote kwa pamoja wamesoma shule za Tanzania, elimu ya Tanzania. Huku juu huku vyuo vikuu si vitu hulia, unaamua kwenda nikaongeza elimu Uingereza, nikaongeza elimu China. Lakini kuwaambia Watanzania Zitto kusema elimu ya Tanzania ni mbovu, anataka aboreshe elimu, anawatukana baba zake na mama zake wa Tanzania. Kweli si kweli? Anapashwa aseme elimu ya Tanzania ni bora na ampongeze Magufuli kwa kushirikiana na watangulizi wake walioboresha elimu, wakagundua tena sasa shida tena sio ubora wa elimu, kwa sababu elimu haiwezi kuwa bora unazalisha Profesa Lipumba. Huwezi useme elimu mbovu. Huwezi kusema elimu mbovu unazalisha Tundu Lissu anakwenda kuwa rais wa serikali wa chama cha wanasheria. Unazalisha Halima Mdee, unazalisha Mbowe, unazalisha Zitto, unazalisha Mchange, unazalisha Magufuli, unazalisha elimu mbovu hiyo? Elimu bora. Magufuli na serikali yake kwa muono wangu mie wamevuka kwenye elimu bora. Kumbe saa hizi itaje halikuwa tena elimu bora, ni elimu bure. Yaani manake elimu kuwa bora tayari sio swali. Yaani sio swali, yaani elimu bora mimi naweza kukaa hapa unasema elimu mbovu. Unasema elimu mbovu, Watanzania wana elimu mbovu. Joseph Kusaga anasoma darasa la kwanza mpaka form 6 Tanzania, anaanzisha kitu kama Clouds FM. Ni nchi na elimu mbovu hiyo? Unasema elimu mbovu, wewe unasoma shule ya msingi mpaka chuo kikuu unakwenda kugombea ubunge. Kwa hiyo tuepuke kudanganya. Hawa wanasiasa wetu zinapofika kipindi cha chaguzi hawachagui cha kudanganya, na tukiwaacha siku moja watadanganya kwamba hatujavaa nguo, kumbe tumevaa nguo. Kwa hiyo mimi pia nilikuwa nataka kukemea hilo jambo kama ambavyo Watanzania wengine wanapaswa kushtuka na kukemea. Sisi binadamu tuna namna zetu za kuwasiliana. Moja kati ya namna ya kuwasiliana ni kutoa shukrani. Mtu anapofanya jambo jema anapaswa apongezwe, na mtu anapofanya jambo baya anapaswa akemewe. Kwa sasa hivi mimi na wenzangu tulikuwa tunatakia mema taifa, tunaona serikali haijafanya baya kulinganisha na mahitaji yetu.
Shtuka, kataa kudanganywa.